Hakuna sehemu ambayo ni salama. Kila eneo ambako naenda unaona nchi imeharibika. Yaani tumekuwa kama tupo kwenye kisiwa cha uharibifu. Yaani watu wote tulioko Tanzania ni kama vile tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Sasa lazima tupambane kuhakikisha tunaondoka kwenye haya mazingira.
Kaka Sama,
Naam.
mimi hapa nimekaa mbele ya kompyuta, yani mpaka kompyuta yangu imechanganyikiwa kutokana na taarifa nilizokuwa nazifuatilia hapa. Kwa kitu alichokisema Habili, hakuna uongo, hakuna vizingishio, yani kuna vingine vingi nimeona, yani yani mpaka pressure inanipanda jamani. Samahani, aendelee mwingine hapa. Twaha, karibu sana, fungua mic.
Asante. Of course kuna baadhi ya taarifa nilikuwa nimezijua hapo nyuma, lakini kuna baadhi ya taarifa mpya ya ufisadi ambao umetisha kwenye taifa. Sasa mimi nitazungumza kwa ufafanuzi tu ili watu waelewe nini alichozungumza Habil. Kwanza nimpongeze, anafanya kazi nzuri sana na Watanzania wanataka watu kama hawa watumike katika nchi yao. Jambo la kwanza, unapovunja mkataba, mkataba una masharti yake. Kama mtu anakuja kwako anakujengea nyumba, mkataba unasema kabisa ukivunja mkataba njiani basi utanilipa ile gharama ambayo ulitakiwa unipatie nyumba itakapokamilika, utanilipa hata kama nyumba yako haijakamilika. Kwa lugha rahisi kabisa iko hivi: unapovunja mkataba inamaanisha unatumia, kama ulikuwa na mradi wa kujenga shule, ulikuwa na mradi mkubwa wa kujenga halmashauri, ulikuwa na mradi mkubwa wa kujenga reli. Ukivunja mkataba na mtu inamaanisha unamlipa, unatafuta mkandarasi mwingine, utatafuta pesa nyingine ya kumlipa mkandarasi mpya, huku unamlipa mkandarasi mwingine ambaye umevunja mkataba. Hiyo ndio changamoto. Na hii mikataba sio kama unaivunjia Tanzania, unaivunjia nje ya Tanzania. Kwa maana unalipa kwa dola, haulipi kwa pesa ya madafu ya Tanzania. Kwa hiyo unakusanya pesa ya madafu ya Tanzania ambayo dola moja ni sawasawa na zaidi ya 2600 ya sasa. Kwa hiyo inamaanisha unalipa pesa nyingi zaidi. Ndio maana unakuta marais wote waliotangulia Tanzania, Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais Mwinyi, Rais Mkapa, Rais Kikwete, Rais Magufuli, kwenye utawala wao, hawa marais nadhani wako sita kwenye utawala wao tangu uhuru mpaka anaondoka Magufuli madarakani, wote sita nadhani kwa pamoja walikuwa wamekopa trilioni 60 kwa miaka zaidi ya 60, walikopa trilioni 60. Huyu Rais Samia huyu amekaa madarakani miaka 4, amekopa trilioni 47. Kwa sababu gani? Hii mikataba yote ambayo wanavunja, hawana fedha za ndani wa kukusanya kwenye fedha za madafu za Tanzania waende wakalipe hayo madeni. Wanakopa nje ili hizo fedha ziende zikalipe madeni huko nje. Na sasa hivi wamepigwa ban kwenda kukopa mikopo ya nje. Ndugu zangu, maisha yatakuwa magumu kwa sababu ile pesa ya kulipa madeni walikuwa wanakopa nje waende wakalipe madeni. Sasa hivi wataongeza ushuru wataongeza tozo, wataongeza ushuru wa halmashauri, wataongeza kodi ili wakusanye pesa kidogo wawalipe watumishi wa umma waende wakalipe deni la nje. Ndugu zangu, maisha yatazidi kuwa makubwa magumu kweli kweli. Yaani sasa hivi tunakwenda kuishi maisha magumu haijawahi kutokea endapo tutawaruhusu hawa manyang'au waendelee kuwa madarakani. Iko hivi, tarehe 9 Disemba, ukikaa ndani ndugu yangu, ukikaa ndani hali itakuja kuwa mbaya zaidi. Lazima tumalizane na hao watu ambao wamechoka fikra. Cha kwanza tukishamalizana nao hatuwezi kuwaacha, tutawafilisi mali zao. Kwa mfano huyu Abduli huyu tutamfilisi kila kitu, atabaki na msuli, ataenda gerezani, hawezi kubaki uraiani. Mama yake atahukumiwa kunyongwa kwa kesi ya mauaji. Abduli na watu wake wote walioifilisi Tanzania na kuisababishia madeni ya kutisha, wote wa Chama cha Mapinduzi, hawa tutawafilisi. Hata vijiko tutauza kwa mnada, wataenda magereza, wanaostahili kunyongwa watanyongwa. Hii nchi hii sio ya baba yao, nchi ni ya Watanzania. Katiba imeandikwa Tanzania ni jamhuri ya Watanzania, sio kikundi cha watu wachache walioifilisi nchi. Tuna madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani sehemu yoyote isipokuwa Tanzania. Leo hii mnavunja mikataba, tunalipa kwa gharama zetu, mmekalia viti, hakuna miradi yoyote, vijana hawana ajira, watu wachache wananufaika na Tanzania. Hatuwezi kukubali. Tarehe 9, ndugu zangu wa Tanzania, msimwone Abili kama amepoteza muda hapa. Anachozungumza Abili ni kitu cha muhimu, kinakwenda kuasili maisha ya kila Mtanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, suluhisho la haya yote ni tarehe 9, ni kufurulusha kibaka CCM na makopo yake yote. Kwa hatua ya sasa ni hayo, tusizani kama nina lugha nyingine ya kuzungumza zaidi ya hiyo. Asante sana.
Asante sana Twa.
Sana Twa.
Asante sana, asante sana. Kwa kweli umepiga nondo mle mle. Jamani, nadhani mmeisikia hotuba ya Abil. Amechambua hayo makampuni yote yaliyovunjwa mikataba na nchi yetu. Jamani, hebu fikirieni kweli kama zile kampuni zina makosa, tuseme kampuni zina makosa ndio zifike 21. Hebu fikirieni. Haya, kampuni zina makosa ndio ziwe 21. Mpaka huko wanakoenda kushtaki watu wakienda kuomba ushauri wa kwenda kuwekeza, ile mahakama inaambia usiende. Hebu fikirieni Tanzania ilivyo. Afu hii ilikuwa ni siri. Haya mambo yalikuwa ni siri. Hata hao waliotuambia leo turudie hii mada ni hao hao wa ndani ya CCM. Hao hao ndani ya CCM wamesema irudiwe hii mada kwa sababu kuna vitu vingine watu wameshangaa vigeni. Ndio hapa nilikuwa nawaambia hata mimi mwanzo nilipoanza. Abduli anani yeti Abduli Abili anajua mpaka Kazura mimba. Kazura mimba anaijua hapa, mmemsikia juzi anahitaja Kazura mimba mpaka Malimbe Nyegezi anapajua. Hii ilikuwa mada ingine ya kuhusu wale wanaoua watu. Hapa leo tunajadili hii mikataba ambayo inavunjwa. Mkataba unavunjwa kwa ajili tu mtoto wa Kikwete kaomba hela akale na demu yake London, Uingereza. Hebu angalieni. Alafu wewe unauza sumu ya panya. Mnakuja hapa mmevaa mitisheti eti kataa maandamano. Unasema kataa maandamano, babako anaziba beseni? Kweli nyie watu mlioanzisha viupuzi upuzi eti kataa maandamano. Ni mipumbavu tu. Yaani ni mijinga tu, ni bumunda tu ndo linaandika t-shirt kataa maandamano. Tena utalikuta lijamaa lina na misuli limetunisha liko kwenye live. Eti mnaonaje? Eti hapa mimi live yangu ni democracy. Ninaruhusu tu mtu yoyote. Karibu nikupe dakika 5 zako. Pumbavu kabisa. Pumbavu dakika 5. Wewe uwezi ukaiacha roho ya mtu ikaondoka, alafu ukasamini shishifudi. Shishifudi ina faida gani duniani? Ni ujinga. Leo hebu fikiria hiyo mikataba 21 ni trilioni ngapi tunadaiwa? Na mnasikia anaposema Abili, na deni lote limelipwa. Fikirieni sasa hilo deni hela zilitoka wapi? Ndio hizo zinazokopwa huko kwa ajili ya wagonjwa wa ukimwi. Wanadanganya danganya, sisi tunataka nani tukajenge vyoo, wanachukua hayo mahela kwa sababu kule wameshayakoroga, wanaenda wanafidia kwenye madeni. Sasa sikilizeni mziki unaokuja. Na hapo mjue tuna balance ya deni. Mnalijua lile deni ambalo tunasemaga la taifa wakati tumelisakizia ni deni la mama la trilioni 107. Hilo liwekeni kwenye bracket. Lile deni la trilioni 107 lile linajulikana kabisa, lile halina kwere. Ile wameliandika wenyewe. Haya ya kujificha ficha haya mnayajua. Alafu mnadai eti mama anasimama mbele ya umati, eti nchi haina rasilimali. Nchi haina rasilimali. Nchi ina migodi karibia 6 ya madhahabu tuna na almasi, tanzanite, makaa ya mawe, hayo yote yanatengeneza karibu migodi 10. Na kuna madini aliyasema Abili hapa juzi yanapatikana Morogoro na Mbeya, ambayo yanatengeneza gari aina ya Tesla, ambayo hayo madini hayajulikani kwa Watanzania. Huo mgodi amepewa Rostam, migodi miwili. Mnakumbuka East Africa yule ambaye anakujaga hapa kwenye live Anaujua huo mgodi, aliusikia hapa. Na kuna kijana mmoja anaujua huko huko Morogoro, sijui nani. Wanajua. Na yanamilikiwa na Rostam. Haya, hayo madini nani alikuwa anayajua? Nyie watu wa kwenye comment. Mlikuwa, kuna madini yanatengeneza gari za Tesla, nani anajua? Na kuna madini yanatengeneza haya magari gari hayo yanayotumia mionzi ya jua. Nani anayajua? Yako Bongo hapa. Yasemekana sasa hivi kwa sababu huenda miaka 10 ijayo au 20 petroli itakosa thamani, Waarabu wameanza kujisogeza kudili na hayo madini kwa ajili ya hizo gari za umeme. Alafu nyie mmekaa tu mmeng'ana kuuza sumu ya panya na kunoa visu kuwaamsha watu asubuhi kabla ya saa za kuamka. Hakuna biashara siipendi ya kunoa visu kuwapigia kelele watu asubuhi wamelala. Kunoa visu, kuuza sumu ya panya ni kupiga kelele, zile sio biashara, ni fujo. Alafu nchi inadai eti tumetengeneza ajira. Umetengeneza ajira wapi wakati umetengeneza fujo? Uwezekano unapita mimi Uswahilini nimelala na raha zangu naanza kuninolea kisu. Hiyo ni biashara fujo. Dirishani unaninolea kisu dirishani. Hujamaliza kuninolea kisu unapita hapo dagaa bichi. Dagaa mbichi za nini jamani? Tuna almasi. Unahangaika na dagaa mbichi Mtanzania, tuna almasi. Dagaa mbichi za nini? Tunatakiwa tutenge na sisi kama Ulaya unapewa hela bila kufanya kazi. Unahangaika na madagaa bichi, alafu nikikutana nalo linaniambia ni mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu, sema mipango ya CCM. Mipango ya Mungu vipi? Mnapigiana simu kutoka Mtwara huku, huku maisha ni mazuri. Sasa mjomba nije nifanyeje? Njoo huku utapiga dili. Kuna nini? Utakusanya maplastiki njiani. Mtu anamtoa ndugu yake Mtwara aje akusanye maplastiki njiani. Kwa sababu kule Mtwara hali ni mbaya. Kule Mtwara anashinda anafukuzana na panya tu kwenye mashamba. Ni heri akakusanya maplastiki Dar es Salaam. Kwa sababu Mtwara anakusanya ni kugombana na mapanyabuku tu. Atafanya nini? Wakina Harmonize kugombana na mapanyabuku wakina Harmorapa. Kilichowakimbiza Dar es Salaam ni nini? Huko Mtwara wanakugombana na mapanyabuku tu polini. Wanakwenda Dar es Salaam wanaanza kukusanya maplastiki. Alafu nchi ya 6 kwa madini duniani ina almasi ambayo haipatikani duniani, almasi ya blue. Ina tanzanite ambayo haipatikani duniani hayo madini. Na sasa tuna madini ya kutengeneza gari aina ya Tesla. Alafu mtu unakuja unaniambia eti kwamba eti nchi haina nini? Haina rasilimali. Rais wa nchi anasimama, nchi haina rasilimali. Kwa hiyo tukaze mkanda. Wakati hela anazo Abduli, anazo Kikwete. Marehemu Lowassa ametengeneza apartment Sweden kwa mujibu wa bili. Hiyo ilinasa hiyo. Ana apartment za kutosha ambaye waziri wa Sweden hana. Waziri wa Sweden mpaka anashangaa, hawa watu mimi nawasaidia kutengeneza madawati huko. Wao mbona wanamiliki majumba ya kifahari? Tanzania hiyo. Wanaishi vizuri tu. Hawa wakina Msigwa wasione hivyo, wanapewa mic kwa ajili ya kusema uongo. Ni wezi tu, anaiba hela za kiwanja cha Mkapa. Kuna skendo kwenye kiwanja cha Mkapa pale, msisikie. Subirini watoke madarakani utasikia. Msigwa na Mwana FA wametumia mabilions ya pesa pale kwenye kile kiwanja. Wamejenga majumba, wameweka, wamejitengenezea maufahari fahari. Msigwa na Mwana FA. Nadhani mnajua. Alafu nchi imeshafilisika. Kumbe wanaishikilia watu watatu tu. Kwa nini walitumia nguvu kuua watu? Walitumia nguvu kuua watu kwa sababu walijua wanakwenda kutoka madarakani. Kwa mujibu, kuna mwandishi wa habari leo hapa amesema, ni mwandishi kutoka Tarime. Siwezi kuiplay hapa, sauti yake sio kubwa. Ni mwandishi kutoka Tarime, alishiriki maandamano akiwa na kamera yake, anarekodi matukio. Walivyomuona anarekodi maiti mbili zilizokuwa mbele yake, ni mwandishi wa habari, walimkamata askari wakaanza kumtandika na wakamfunga kamba shingoni watake kumnyonga. Bahati nzuri akasevu, lakini aliunganishwa na watu waliokufa, akaenda kuwekwa kwenye kulala kwenye damu za waliokufa. Anawaambia jamani, nini ni mwandishi na kamera hii hapa. Anakula kipigo, kala kipigo kweli kweli. Bahati nzuri mke wake enda kumtazama siku ile ya tarehe 31 kuangalia watu waliokamatwa, wakamkuta. Akaandikiwa andikiwa pale, ameshakula kipigo kwa yumo anahojiwa. Hapa anapohojiwa alikimbia Kenya, alikuwa Tarime.
Kapenya hayo manjia ya mapolini polini huko Hispania, kakimbilia Kenya. Haya mahojiano kayafanyia Kenya. Amekimbia familia yake. Saizi ana siku karibia mwezi sasa, hayuko mbali na family. Anasema polisi ilizidiwa nguvu Tarime, wakabaki hawana chochote. Baadaye wakapata oda ya kuua. Hiyo ndio iliyokimbilia sasa. Kwa sababu huyo mwandishi anasema walipiga maji ya kuwasha yakaisha, wakapiga bullet za plastic zikaisha, wakapiga bomu za machozi zikaisha, watu bado wanakuja tu, ndio wakaamua kupewa oda ya kuua. Ile kuua ni oda kabisa, ilitoka kwa mama ile, hawana kona kona, wasiwadanganye. Mwandishi wa habari huyu anasema, iko video huko, kahojiwa akiwa Kenya huko, mwandishi anayemhoji analia, binti analia, na yule mzee analia, mzee mtu mzima, mwandishi. Alafu Msigwa anatoka anasema eti waandishi hamtoi ushirikiano. Ni ukaniue hivi? Unaweza ukamchukua Kitenge akaripoti Tarime, ukamchukue Oscar akasimame Mbeya, ukamchukue Zembwela eti akakae sijui Mwanza alete matukio, eti Mwanza hapa naona wanauawa nini na nini, anaripoti kutoka FM Wasafi. Pumbavu kabisa huyu Msigwa anatudanganya hivi hivi. Hakuna mwandishi yoyote Tanzania aliyekubaliwa kuripoti tukio lolote. Waliripoti watu wa nje tu, Al Jazeera, BBC, na hakuna wa ndani aliyefanya, na hawajaweka jeuri yoyote ya kumzuru yoyote mwandishi wa nje. Hawana jeuri. Kama jeshi letu lenyewe risasi zinakaa Dodoma, bunduki zinakaa Mwanza, mna jeuri ya kumgusa mtu wa CNN eti akamatwe anyongwe? Nani? Labda yule Trump hayupo. Labda yule Trump hayupo. Huyo tu askari waliosema wamekamata Marekani Tarime, mmeshazipata fununu tena. Trump juzi limeulizia tu likasemaje, eti nasikia kuna mtu kaka yuko wapi? Mmesikia? Kaishaachiwa zamani. Mmemsikia? Nani tena anasikia zile tetesi eti kuna Marekani na mabomu? Tuambiane huko kwenye comment. Hawa watu hawa wanacheza na hisia zetu tu. Hawa wa kila wenyewe ni kukamata binti Kigoma, kukamata wakina Mwaipaya, kukamata wakina nani, yani wenyewe ni kukamataga wale wanaojua wanyonge wao. Wewe unaweza kuniambia pale Dar es Salaam hamna watangazaji wa Al Jazeera? Ana jeuri ya kuwafuata? Wapo na hawakamatwi. Hawawezi. Hawana ubavu huo wa Tanzania kwenda kumkamata na kumfunga, kumnyonga. Hawana. Hawana. Watu wenyewe wanadaiwa trilioni 107. Wakiambiwa lilipe kwa pamoja, wanaojeuri. Tusikubali. Hii imekuwa ni nchi ya uongo. Rais kadanganya, msemaji kadanganya. Nitamaliza na uongo wa rais. Rais amedanganya siku ya kwanza waandamanaji ni wageni, sio wa Tanzania. Siku ya pili waandamanaji walifata mkumbo, hawajui watendaro. Ya tatu waandamanaji walipewa na hela na NGOs. Siku ya nne waandamanaji wamepewa hela kutoka Kenya. Huyo ni rais wa nchi, ana kauli nne tofauti. Sasa huyo mzungumzaji wa serikali atatuambia nini? Kapewa swali tu zito moja tu, unaweza kutuambia maiti zilipo? Kwa sababu tunaona watu wengi wanalalamika miili ya ndugu zao. Swali zuri sana, ameferi kulijibu. Kwanza alifikiria, akapaniki, anayesukumizia polisi. Hilo siwezi kulijibu mimi, kawaulizeni polisi. Wakaulizwe polisi, wakati mpambe wako ndio amiri jeshi mkuu. Polisi wa nini huko? Nikamuulize Kuruti huyo wa nini? Wewe ndio final say. Nikamuulize Kuruti. Unaona walivyo? Eti amesukumiziwa mlilo huko tayari, wakati swali linakwenda kwenye ofisi yake. Yeye ndio muamuzi, na mama alisema kabisa hawa watu wanafata mkumbo, na mama alisema atawaachia baadhi. Unaulizwa haya, wanataka maiti zao, alafu unasema nini? Alafu maiti za Mwananyamala unasema zimetengenezwa picha kutoka Kenya. Na kuna ingine nimeshangaa mama anasema kwamba watu waliokufa hawafiki 20. Anyway, Mimi nimemaliza, nadhani labda tukurudishie Abili.
Hapana, nimeona pia kuna watu wanasema wanataka kuongeza kwa, kama tuwasikilize pia niko sawa kuwasikiliza.
Okay.
Kuna watu wameomba hapa chini lakini kwenye request hawapo.
Mnasoma. Tambueni kwamba hakuna ajira. Hakuna ajira kwa sababu gani? Kwa sababu ajira zenu zinazuiliwa. Makampuni ambayo makubwa yalitegemea kuja kuwekeza trilioni za pesa katika nchi yetu yanazuiliwa na Kikwete, yanazuiliwa na Ngamia, yanazuiliwa na Mchengerwa, yanazuiliwa na watoto wa Samia pamoja na watoto wa Kikwete pamoja na wahuni wengine hao. Sasa jiulize, wewe mtoto unaotoka familia ya chini, ni nani atakuja akuajiri? Ni nani atakuja akupe ajira? Ni nani atakuja atoe ajira katika private company na sekta za serikali na sekta zingine binafsi? Ni nani atakuja atoe ajira katika ma NGO? Kama kampuni kubwa ambazo zinatakiwa zikuajiri wewe haziwezi kuajiriwa kwa sababu zinafukuzwa katika nchi yetu kuweza kuwekeza. Sasa jiulize, huyu shetani, huyu haramu ambaye wewe unampambania, ambaye wewe kutwa kuchwa unampambania, je, anakutakia mema? Ifike wakati wa Tanzania tuweze kufungua macho, tuweze kuangalia kwamba hawa watu hawana nia njema kwetu. Unatengenezaje ajira kama unafukuza watu? Maana yake watu wanaposema kwamba hii serikali haina nia njema na wewe kijana na wewe mwananchi yoyote, maana yake ndiyo hiyo. Maana yake ni kwamba tunakosa dawa kwa sababu makampuni ya madawa yamefukuzwa nchini. Maana yake ni kwamba wanataka sisi tufe, wanataka sisi tuwawe, wanataka sisi tusiwepo dunia hii. Ndiyo maana yake, ndiyo msingi wa hicho kitu. Kwa hiyo pia vile vile naomba siku tunapata ukombozi, tutengeneze makumbusho haramu ya kuwaweka hawa watu ili iwe historia kwa wanafunzi wetu kuweza kujifunza kwamba hawa walikuwa ni maadui wa Tanzania ambao waliua Watanzania zaidi ya 20,000 na wakaweza kuzuia makampuni ya uwekezaji ya kuweza kuja katika nchi yetu kwa ajili ya Watanzania kupata maji, kwa ajili ya Watanzania kupata ajira, kwa ajili ya Watanzania kuweza kupata mema ya nchi. Badala yake wanaombea Watanzania tuweze kuwa wauza sumu, tuweze kuwa wauza miogo, tuweze kuwa wauza baiskeli, tuweze kuwa na viajira vidogo vidogo ambapo ukipata kinyumba na kigari unaona kwamba haya ndiyo maisha. Watanzania, mimi ni wasi kitu kimoja, na Abili naomba nimuombe kitu kimoja, kama inawezekana tupate hizo taarifa, tuwe pia tuzishare na hawa ndugu zetu vipofu ambao hawaoni wala hawasikii, tuwafungue macho, kwa sababu kuna vijana wengine, kuna wazee wengine wenye rika tofauti ambao bado hawajui huu ukweli na bado wanaendelea kumwamini huyu haramu ambaye yuko madarakani. Hizi taarifa zikipatikana, hususan zile za vifo ambao watu wengi wameuawa, tuzitembeze kwa jamii, huku tukiwaonyesha kwamba hawa ndio maadui wetu, wamemuua fulani Tarime, wameua huyu, wamemuua Soka, wamemuua sehemu fulani. Tuzisambaze hizo taarifa namna inavyowezekana, ili tuweze kutia sumu, tuweze kutia uchungu, ili uchuki iweze kuendelea na watu waweze kufumbuka macho kuweza kujua adui wao ni yupi mpaka saa hizi, kwa Watanzania ambao hawajaweza kuweza kupata huu ukweli. Ndugu zangu Watanzania, mimi nawaambia hivi, kwa hawa watu walioko madarakani hawana nia yoyote njema, hawana mawazo yoyote mema. Kama gizani wanafanya kuzuia vitu ambavyo ni vitu vizuri kwa Watanzania, iweje katika mambo ya wazi watafanya kitu gani? Maana yake ni kwamba wanataka wao na familia zao ili ziweze kunani. Na ukitaka kuangalia huo ushahidi, angalia namna wanavyoandaa familia zao, angalia namna wanavyoandaa familia zao. Kumbuka kwamba Kikwete ana watoto wake. Tusipomuondoa Kikwete, tusipoiondoa CCM, watoto wa Kikwete watakuja warithi hii nchi. Wakirithi hii nchi, maana yake watakuja wakave yale maovu ya Kikwete ambayo amefanya. Watoto wa Samia wapo. Kama Abdul saizi anaua, hajawa hata rais, hajawa hata kiongozi wa kijiji, na anamiliki jeshi, analiweza kuliamrisha jeshi. Unafikiri mama yake akiondoka nani atabaki? Maana yake anataka Abdu pia arithi hiyo mikoba, anataka mtoto wa Mchengerwa arithi hiyo mikoba, anataka mtoto wa Amiri Haji arithi hiyo mikoba. Tusipoiondoa CCM na kizazi chake na mizizi yake mpaka chini mpaka juu, bado tutakuwa hatujaweza kufanya kazi. Lazima tuiondoe CCM, lazima tuongoe hawa mafisadi, na pia sio kuwaondoa tu, wafungwe, wawajibishwe na wanyongwe, tuweze kuondoa hii laana, kwa sababu hii ni laana ya kizazi ambacho wanarithishana. Ukitaka kuamini wanarithishana, Baada ya Kikwete alikuja nani? Baada ya nani akaja nani? Amekuja Samia. Maana yake wameshachagua mpaka mtu baada ya Samia atakayekuja. Kwa hiyo dawa ya kuondoa ni kuwanyonga wafe na vizazi vyao pia viweze kuondolewa kabisa, visaulike, visishike uongozi. Tusikubali huko miaka inayokuja, sijui mtoto wa Kikwete, sijui mtoto wa nani, na hivyo vyama vingine vya kijinga kijinga ambavyo vimeshiriki katika mambo ya kijinga waweze kunani, kwa sababu hao ni wanamtandao. Tunapokataa, tunapotaka mifumo mipya, tunataka mifumo mipya. Vile vyama ambavyo vimeshiriki pia katika kuleta kuteketeza haki za watu wengine na kushirikiana na hawa maharamu manyang'au, pia viondolewe vyote, yani vyote viondolewe. Na mimi nawasihi wazazi huko mnako huko kijiji, kama unamiliki nguo ya CCM na bendera ya CCM bado iko kwenye nyumba yako na kadi ya CCM bado iko kwenye nyumba yako na bado unaendelea, basi wewe pia utakuwa ni haramu. Mtoto wako, jamii yako waweze kukutenga. Naomba kitu kingine cha mwisho kabla sijawachia watu wengine. Jamani Watanzania, narudia kusema, nilisema jana, narudia tena kusema, tuna petition ya Amnesty International iko pale. Nashangaa wananchi vijana wenzangu wa Kitanzania, kwa nini tunashindwa kuwa wazalendo kwenda kujaza hiyo form? Tunasubiri kitu gani? Tunasubiri nini kusambaza ujumbe kwamba tarehe 9 Disemba tunaandamana, tutoke wote kwa wingi, na kutakuwa na ulinzi na kutakuwa na masatellite na kutakuwa nini? Hizi ndo taarifa zinatakiwa zitembee kote. Naomba nisiishie hapa, nisiseme sana kwa sababu niachie watu wengine. Ni nguvu yetu. Aluta continua, mapambano yaweze kuendelea. Hatuogopi, hatununui woga. Tutapambana mpaka siku ya kikomo tutakapopata mafanikio yetu, tutakapopata mifumo mipya. Mungu wabariki Gen Z, Mungu wabariki Watanzania wote, Mungu tubariki wote, tupe umoja, amani, tupe umoja, mshikamano na nguvu katika jina lako. Amen.
Kwenye hizi kesi ambazo alikuwa anazitaja hapa Brother Habili, kuna kesi moja nimeshinda naisoma kuanzia asubuhi. Nimesoma kesi nyingi sana, lakini kuna moja ambayo nilikuwa naomba ni share hapa pamoja na nyie, pengine labda wengine wanaweza wasipate access, lakini imeniumiza sana hii kesi
Makopa kopa msiache jamani, tafungiwa.
inayohusiana na Eco Development.
Okay, endelea.
Aha. Ya, asante. Kesi inayohusiana na Eco Development. Kwa sababu kwa nini imenikumbusha mbali sana? Kwa sababu nimekumbuka tu direct kwamba kuna ndege iliwahi kuzuiliwa Uholanzi, yani ilikabwa, ndege ilikamatwa nchini Uholanzi, ikakabwa kwa sababu ya deni la Eco Development. Ilikuwa ni mwaka 2022. Aha. Hii kampuni ndio imenifanya nikatafuta nani reference sasa naweza kuipata wapi kwa uzuri zaidi. Hii taarifa imechapishwa kwenye gazeti la The Citizen, la Julai 9, 2023, Jumapili. Taarifa hii, guys, ilisomwa, iliripotiwa na Janet Mushi, ambayo inahusisha shirika la ndege la Tanzania ATCL na kampuni kutoka Sweden ambayo inaitwa Eco Development. Na serikali ya Tanzania kupitia kampuni la ndege la ATCL ilishindwa ile kesi. Iliposhindwa wakaambiwa walipe US dollar milioni 165. Narudia tena, USD 165 million USD. Sasa ilikuwaje? Hii kampuni ilikuja Tanzania kuwekeza kwenye kiwanda cha sukari Bagamoyo. Na walikuja kwa ajili ya kutengeneza nini? Walikuja kwa ajili ya kutengeneza local sugar. Mradi wa pili waliokuja nao ilikuwa ni renewable electricity, na mradi wa pili watatu waliokuja nayo ni fuel. Kwa hiyo tungepata sukari, tungepata umeme wa kutosha, tungepata na nini? Na mafuta, fuel, kwa maana ya haya mapetroli manini ya. Sasa ndugu zangu, kampuni hii ilipokuja ilikuwa na uwezo, ilikadiriwa kwamba ingekuwa na uwezo wa kutengeneza at least minimum kiwango cha chini cha ajira 20,000.
Ajira 20,000 kwa watu. Sasa kwa nini nime nani hii taarifa siku ya Alhamisi Julai 6 mwaka 2023, msemaji mkuu wa serikali Bwana Girishoni akiwa Arusha alisema kwamba ndege hiyo imerudishwa, lakini hakusema ilirudishwa kwa misingi ipi. Sasa basi guys, ndege hiyo ilizuiliwa kwa takriban kuanzia mwezi wa 12. Kwa maana yake ile ndege ilisafiri, alafu wakati inasafiri, wakati inataka kurudi Tanzania ikawa imeshikwa na wale majamaa, wakawa wameshatuma ombi la kwamba ile ndege ishikiliwe ibaki kama rehani. Ehe. Na sasa serikali ya Tanzania ililazimika kuvunja mkataba na hawa jamaa, ndo ikapewa kampuni ile ya Abdul. Brother Sama, nafikiri unaweza ukanisaidia hiyo kampuni, sikumbuki vizuri. Ilikuwa na iposti posti na ilisemwa semwa sana bungeni kipindi fulani na Luhaga Mpina, kama mnaweza mkawa mnaikumbuka hiyo kampuni. Ni kampuni ya ujenzi, ni kampuni ya kusambaza vifaa vya ujenzi na ndio inayojihusisha na masuala ya uingizaji wa sukari sasa hivi Tanzania. Ndio ilivunjwa. Hiyo kampuni ni ya Abdul, inajihusisha na usambaza au safi sana, ni Etel Company. Asante sana kwenye comment hapa nimeona ni Etel. Ehe. Ikapewa hiyo kampuni kuingiza sukari. Kwa inavunjwa mkataba wa kampuni ya maana ambayo ingetupa vitu vya msingi, ingetupa matokeo. Kwanza ingetupa ajira, lakini pia ingetupa umeme, ingetupa sukari na ingetupa nini? Nishati. Ingetupa mafuta. Ikavunjwa mkataba hiyo kampuni na tukalazimika. Guys, kitu kibaya zaidi sasa. Kitu kibaya zaidi. Kampuni hiyo ilikuwa imelipa US dollar milioni 52 peke yake. Lakini tukalazimika kuja sisi kuilipa hiyo kampuni pamoja na fidia USD milioni 165. USD milioni 165. Maana yake kuna milioni 100 na point zilipotea. Hizo milioni sio za Kitanzania, ni USD.
Fidia hiyo.
Ehe.
Hebu Zipigeni mzitaje kabisa zipigeni mzitaje kwa Kiswahili ili waumie roho wananchi.
Narudia.
Wengine wakiona hivyo wanajua bukubee tu. Piga hapo kwa nani?
Yaani mtu anajua ni kama ka 2000 fulani.
Wengine wa Tanzania hela ya kununua mabeseni tu. Piga kabisa uziseme hizo mabilioni hayo ya Kitanzania, mahela ya madafu.
Guys,
Piga hesabu huko.
Kwa shilingi.
Kwa shilingi mtusaidie kuzikalkulate hapa, lakini
Piga kwa shilingi za Kitanzania.
kwa haraka haraka nafikiri kwa hesabu zangu ni zaidi kwa standard ya dola moja shilingi 2500, ukipiga hapo zinakuja zaidi ya milioni 400. Umeona? More than
Milioni 400.
Sio milioni, bilioni, ni bilioni.
Hebu rekebisha huko, rekebisha huko, utawafanya watu waone kama
Trilioni 3 babangu, trilioni 3 Na pesa.
Ngapi?
Umeona?
Ngapi?
Tatu na pesa.
Ehe.
Hebu sisikii vizuri.
Trilioni, trilioni, trilioni.
Ina maana tupigie mstari kwenye T, si ndio? Sio M.
Babangu, hizo hela ukiamua kutangaza barabarani mpaka
Ina maana Mnasikia nyewe wananchi mliopo hapa, Mnaona mliopo hapa.
Hapana kidogo. No, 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 tusawazishe kidogo. Sio trilioni 3, ni trilioni 4, trilioni 4, trilioni 4 na manamba mingi inaendelea za mabilioni.
Yeah. Sasa mnaweza mkaona jinsi gani nchi inavyotafunwa na watu wachache, kwamba hii ilikuwa ni mradi wa serikali, wakavunja mkataba kwa maslahi yao binafsi, akapewa hiyo tenda ya kuingiza sukari, na sukari yenyewe mnakumbuka jinsi ilivyokuwa inaingizwa bila kufuatwa gap sugar inayokuwa inahitajika, kiwango cha sukari ambacho kinapelea nchini. Halafu majamaa walikuwa wamelipa 52 million dola Kama ready to go project. Yani walikuwa tu wameanza kulipa, kwa sababu unapokuja kufanya investment unatanguliza kiasi fulani cha kulipa. Walikuwa wamelipa USD milioni 52 kama ready to go project. Halafu kabla hata hawajaanza huu mkataba ukavunjwa. Ehe, ulipovunjwa hii kesi ndo majamaa wakaenda kushtaki. Walivyoenda kushtaki ikabidi washikilie ndege hiyo. Ndege ilishikiliwa Uholanzi. Halafu ndege iliposhikiliwa kwenye parking pale kunakuwa kuna cost to incur, ambazo hizo cost hazilipwi na mtu aliyekushtaki, unazilipa wewe uliyeshtakiwa. Umeona? Halafu tulivyokuja kulipa tukalipa hizi US dollar milioni 165. Ehe. Mwanasheria mkuu wa serikali kipindi hicho nakumbuka alikuwa Dr. Feleshi, kama mnaweza mkakumbuka. Gerishon alikuja akatoa hili tamko akiwa Arusha. Ninalo gazeti la The Citizen hapa lina state hivyo. Msemaji mkuu wa serikali. Ilikuwa ni tarehe 6, ilikuwa Mr. Msigwa was speaking on Saturday, July 8, tarehe 8 akiwa Arusha ahead of the international anti-graft meeting gathering different stakeholder from the continent commencing on July 9. Alikuwa anazungumza hapa tarehe 8 Julai, Bwana Gerson Msigwa, taarifa hii, na hakuwahi kusema kwamba Tanzania hii ndege ilirudi kwa misingi ipi. Hakuwahi kusema mkataba ulivunjwaje, hakuwahi kusema kwamba kwa nini tulilipishwa hizo gharama zote. Hakuna mahali ambapo aliwahi kustate reality kwamba tulitakiwa kulipa kiasi hicho. Guys, mbali na tuna na kwamba tumevunjiwa, tumekoseshwa ajira, tumekoseshwa sukari, tumekoseshwa umeme, tumekoseshwa na mafuta, lakini tumepigwa kiwango kikubwa cha fedha. Naomba kuwasilisha.
Hiyo sasa hivi hiyo nchi sasa hivi bila kuwatoa hao CCM, yaani hakuna mtu atakayepata ajira. Mtaendesha bodaboda mpaka mtakufa. Yaani mmeshapangiwa.
Na Blaza Afrika Kusini, sijazungumzia ndege iliyoshikiliwa Sweden. Umeona? Kwa sababu hizi zote ni ndege zilishikiliwa baada ya mikataba kuvunjwa, na yote tulilipa gharama billions of US dollars, matrilioni ya fedha.
Yaani watu wapigie vinanda kabisa. Sema lile ndege alilolisanua Lissu pale ndo tulishtukaga wananchi pale tu, kumbe kuna ndege ingine nayo ilishikiliwa tu hatujui. Eh? Hebu angalia, nani angejua haya? Kama hebu huko mmoja apige hesabu dola 500,000 ni shilingi ngapi za Kitanzania, tujue happy birthday ya mtoto wa rais ilikuwa inatumika shilingi. Piga za Kitanzania. Unajua tukiyasema ya Kitanzania waumie zaidi. Hiyo ya kwanza imeisha ni trilioni 4.
Waandike hapa kwenye comment. Waandike hapa kwenye comment.
Maana ili bunge wanasikiliza na watu wa CCM. Jamani, mmetupiga trilioni 4, mmekula hasara trilioni 4, alafu bado mnatuambia tuwe na amani. Haya, tunapiga hela za nani? Sijui alikuwa Liziwani, sijui alikuwa yule mwingine kijana. Hebu pigeni huko dola 500,000 shilingi ngapi tujue. Yaani njooni tu mtu uwe tu, lakini bunge letu litakuwepo kila siku.
Huku wanaendelea kupiga Blaza Sama, huku wanaendelea kupiga. Nataka niseme kabisa niwe specific kwamba hiyo ndege ilikuwa ni Airbus.
Hii hapo. Ngoja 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 Mr. Fares. Mr. Fares.
Yeah.
Ngoja. Wameipiga huko hesabu, wanadai 1 point ngapi bilioni? What? Milioni.
1.2 billion.
Hebu pigeni hiyo dola 500,000. Hiyo dola 500,000.
Ni 1 billion, 1 billion 5.
1.3. Haya jamani. Ya, ngoja kwanza, ngojeni kwanza dakika 2. Hebu fikirieni kwenda kununua keki tu na kuikata.
Sasa mpaka
Jamani, mwendo wa keki. Jamani, mwendo wa keki tu na kuikata. Yaani mwendo wa keki na kuikata na kuweka kanyimbo tu happy birthday to you. Shingapi? 1.2 billions. Alafu mnakuja kutuambia tukae na amani. Alafu
Hiyo ndege iliyoshikiliwa, kwa sababu mtu anaweza akasema oh sijui nini, ilikuwa ni Airbus 220. Airbus 220 ndo ndege ambayo ilishikiliwa Uholanzi.
Ilikuwa ni hilo tu.
Si unaona sisi tulikuwaga tunajua ile ndege walio
Kwa miaka 60 ya uhuru, 64, tulitakiwa tuweje? Tulitakiwa tuwe hivi. Bili ya maji majumbani kwenye nyumba ambazo ni ordinary walitakiwa wawe hawalipi, aidha kama wanalipa, wanalipa charges tu 50,000 kwa mwaka mzima. Umeshanielewa? Bili za umeme kwenye nyumba ambazo ni ordinary za chini zilitakiwa mtu analipa 50,000 tu mwaka mzima kwa ajili ya charges. Zile zingine pesa nyingine zingefisiwa na watu mwenye mashule, maviwanda, wenye mega project na mwenye majengo makubwa kama mahoteli, magorofa. Hapa sisi Tanzania hii ndo tulitakuwa tuwe hapo. Hizi ada za watoto wa shule kuanzia chekechea mpaka huko juu tulitakuwa tulipe zero. Umeshanielewa? Halafu sio tu kulipa zero, tulipe zero, halafu elimu inayopatikana ni keki, sio elimu hii, sio elimu hii. Yaani tulitakuwa tusilipe ada, halafu elimu inayopatikana isiwe na utofauti na mtoto wa Msigwa anayepelekwa fedha. Umeshanielewa? Kingine ambacho tulitakuwa tuwepo, Watanzania wote ambao wamezaliwa Tanzania, if you were born in Tanzania, ulitakiwa ukienda hospitali ukatibiwe tatizo lako bila kuombwa sumi. Umeshanielewa vizuri? Bila ambavyo vingine tungekuwa tunalipa some charges tu kidogo sana ya kuchangia huduma, lakini hivi vingine vyote serikali itakuwa ipambane kuongeza range ya ukusanyaji wa kodi. Kuongeza range ya ukusanyaji wa kodi maanake nini? Kuwezesha watu wake kufanya biashara, watu wengi wao wana kazi za kufanya ili walipe kodi. Kingine tungepata pesa kwenye hiyo mabandari yetu, ila tungekuwa na bandari ambayo inakusanya pesa vizuri bila marushwa, sijui utapeli na upumbavu mwingine wowote, kwa sababu tuna vyanzo vingi sana vya mapato Tanzania, isipokuwa hatuna viongozi. Viongozi wa kila kiongozi akiingia anaangalia ananufaika nini na kiti kile.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa
Nimeamini kweli umeiprotect. Karibu Abil.
Okay, asante sana. Leo ni siku kidogo
Jamani, makopakopa, makopakopa, si unajua akiingia Abili ndo kama vile wanaona kama wameletewa bangi. Makopakopa. Msigwa yuko kazini, makopakopa.
Leo imekuwa siku ambayo moyo yangu imefurahi sana baada ya kuona taarifa ambazo ninakuwa nawapea, munapata muda ya kwenda kusoma peke zenu, na hiyo ndiyo sababu peke yake ambayo inanifanya nikiwa natoa taarifa ni kupeni reference za kutosha ambayo muweze muende mukasome peke yenu. Na nimefurahi kwamba tumeshauriwa na watu ambayo wako na maarifa wametupita sisi kwamba walitaka lazima hii topic nirejee, na nimefurahi na namshukuru Mungu kuwapatia watu busara ya kuweza peke zao kuenda kuthibitisha zile mambo ambayo nimekuwa nawaambia. Sasa ikiwa mtu mmoja kaweza kututia mahasara ya mabilioni, naomba kuwakumbusha kitu ndogo tu kwamba hiyo kesi zipo 21 na zote tumelipa. Hiyo ambayo imewaumiza mamoyo leo ni ndogo kabisa, kwa sababu ni trilioni 4 tu. Hizo zipo 21. 21 ambayo raia za kawaida tumekuwa tumechakiwa tulilipe hilo deni. Ndugu yangu, kwa sababu leo hali yangu ya kiafya haipo vizuri sana, najua baridi kali na masnow, niko na flu, sitoweza kuongea sana, lakini nitakuachieni habari nyingine inaweza ikawaumiza moyo kuliko hata hiyo habari niliyowapa, niliyoirejea, kuliko hiyo niliyoirejea. Ndugu zangu, naomba mukasome taarifa hii. Naomba mkiwa Mungu amewapea muda, mkaingia website inaitwa ICMM, ama ukaingia na ukitoka hapo ukaingia kwa nyingine ukasoma inaitwa IGF. ICMM maana yake ni International Council on Mining and Metals. Ni baraza ya kimataifa ambayo inashughulika na mambo ya uchimbaji za madini pamoja na mavyuma. Na pia ukasome taarifa iliyochapishwa na Intergovernmental Forums on Mining.
Kwa sababu ya majamaa ambazo nimeongea nao wamethibitisha kwamba hii website hizi zimeblokiwa kama nchi kama ya Tanzania kwa sababu hawataki raia wajue hii story inaendelea vipi. Kwa hiyo wako watu wanaweza wasiweze kuifikia hii website moja kwa moja. Kwenye website ya ICMM kuhusiana na mambo za madini imethibitisha kwamba ikiwa Tanzania itakuwa na utawala bora ambayo inasimamia madini yake wenyewe na ikasafisha madini zake ndani ya nchi na ikaweza kuuza, uchumi ya Tanzania itakuwa kuliko uchumi ya Scandinavia pamoja na United Kingdom yote. Naomba kurejea kwa sababu mi nakuwa nikiwapa taarifa, napenda peke zenu mkasome, msishike maneno yangu, msikuwe mnashiba kwa maneno yangu peke yake. Inasema kwamba madini iliyokuwa Tanzania, uchumi yake iko na uwezo ya kuipita Scandinavia yote pamoja na United Kingdom. Nikisema Scandinavia, maana yake ni nchi ya Finland, Sweden, Norway na Denmark zikusanyike pamoja, uchumi yake kwa madini tu ile ambayo tuko nayo na kwa wingi ambayo tuko nayo, hawa majamaa hawawezi uchumi yetu. Kwa nchi ya kama Finland ndio nchi ambayo inaongoza kwa dunia nzima kwa watu wenye furaha. Maana yake sisi Tanzania kwa sasa tupo kwenye orodha ya watu 10 ya mataifa 10 ya watu wasiokuwa na furaha, watu ambayo kila muda sura yake imekunjika, watu ambao hawali chakula wanachokitamani, wanakula kile wanachokipata, watu ambao watu ambao mpaka leo Tanzania wanaamini kwamba ukikuwa una nyumba umeweka air conditioner AC, we ni tajiri ama ni luxury. Kumbe kwa maisha na joto ya Tanzania, AC ni haki ya binadamu, ni kitu lazima kila nyumba mtu akuwe nayo. Sio suala we ni tajiri ama maskini, kwa sababu tumekuwa tumelemazwa, uwezo wetu wa kufikiria hauwezi tena kuona jambo ya furaha. Sasa tunaona mtu yeyote ambaye nyumba yake iko na AC, air conditioner, huyo ni tajiri. Hiyo jambo kwa mujibu ya joto ya Tanzania, AC inatakiwa iwe ni jambo ya lazima kwa kila nyumba mtu akuwe nayo bila ya kuwa na shida yoyote. Sasa ndugu yangu, hawa jamaa wanathibitisha madini ambazo tuko nazo, maisha yetu yanatakiwa yawe bora kuliko nchi ambayo dunia nzima inaongoza kwa watu ambazo wako na furaha. Badala yake sisi tumekuwa tuko kwa nchi 10 ambayo za watu waliokuwa hawana furaha. Tuko na mawatu kama Makongo na Maafghanistan na nchi kama hizo, ndio tuko kwa magrupu yetu moja, tuko kwa magrupu yetu moja, lakini wanajaribu kuweka taarifa za uongo kwa sababu wana propaganda wanaiweka kwa vyombo ya mahabari. Ukifungua muda zote watakuonesha msanii anaishi vipi, ako na nyumba gani, watakuonesha magirls za Tanzania inanunua wigs, lakini hawaoneshi maisha ya ukweli kabisa ya Tanzania. Hawaoneshi kwamba Tanzania ukiwa unakwenda peke zako unakutana na maombaomba wanakuomba mpaka unadhani unavutwa na mikono na mavampire vile ukitembea njiani. Na hawa maombaomba zote ni raia wamezaliwa kwenye nchi ambayo iko na utajiri za madini ambazo uchumi yake kama itasimamiwa na maviongozi waadilifu, Scandinavia haiwezi kufikia. Nchi ambayo ukienda mahospitali kuna watu zinalia wanashindwa kupata matibabu, watu ambazo wanashindwa kupata chakula yao. Ni mambo ambayo kwa kweli unaweza ukatapika kama utakuwa unayaona maisha halisi ya Watanzania. Naomba ndugu zangu niwape taarifa moja ambayo mkaisome peke zenu kwa hiyo taasisi nilowapa. Inasema kwamba hizi madini 9 ambayo ni gold, dhahabu pamoja na graphite pamoja na rare earth elements, ile ambayo nimewatajia, ambayo kasome project inaitwa Ngualla Free Project. Ndugu yangu, kama ukisoma hii project, kama hautotoka machozi, kama hautotoka machozi, wewe una roho ngumu sana. Ukiona mijitu mijinga walofunga hii mkataba ya madini adimu ambayo iko kwa Tanzania, ambayo hizi madini Elon Musk analia peke zake anazitaka kwa sababu kampuni yake ya Tesla inahitaji hizi madini kutengeneza magari za umeme. Sisi tuko nayo nchi yetu ya Tanzania kwa namba ambayo haijulikani.
Kwa namba ambayo mimi na vipimo zozote za dunia hazijaweza kupima tuko na hii madini wingi yake namba ngapi. Tafadhali sana kasome project inaitwa Ngualla Free Project. Ukiiona hizo mikataba walivyofunga na watu waliotia saini, naamini sana walikuwa hawa majamaa wamekunywa bangi, kwa sababu mtu yeyote hata kama amefika standard 7, darasa ya saba, hawezi kabisa kutia saini kwa mkataba ya hovyo na ya kijinga kwa madini adimu ambayo haziko kwa dunia na yanahitajika kwa ulimwengu ya sasa, ambayo inatumika kutengenezea magari za umeme, pamoja iko na diamond nyingi pamoja na pesa za diamond nyingi.
Abili, samani samani kaka.
Ipo taarifa imechapishwa na website za kimataifa ambayo inaaminika kwa sasa kwamba hizi taarifa zimeblokiwa kisiri, huwezi kuzisearch ukikuwa ndani ya nchi ya Tanzania. Na hii website kama utaweka VPN unaweza ukazisoma hii taarifa, na walio block ni serikali yenu, kwa sababu hawapendi raia zikuwe zinapata haya mataarifa. Hiyo website imesema inaitwa ICMM. Kuna mtu nimeona akaweka comment hapo kaiandika vizuri, ni International Council on Mining and Metal, pamoja na organization nyingine inaitwa IGF, Intergovernmental Forum on Mining. Ninasema hivi, kama mtapata Mungu atakuwa anawabariki muda kidogo, mwende mkasome hii taarifa imechapishwa kwamba ikiwa laiti, nasema laiti ingekuwa Tanzania iko na viongozi waadilifu na viongozi ambayo wanaweza kusimamia rasilimali ya nchi zake, wakazitoa zile rasilimali wakazisafisha pale pale, wakatengeneza pale pale na wakauza pale pale kwa Tanzania, basi uchumi ya Tanzania ingekuwa bora kuliko uchumi ya Scandinavia nzima pamoja na United Kingdom. Nikasema kwamba nikisema kitu Scandinavia maana yake ni nchi kama Norway, Sweden, Denmark and Finland. Na pia naomba kukumbusha kwamba Finland ndiyo nchi namba moja duniani ambayo inaongoza kwa watu zake wako na furaha. Pia tunaambiwa kama tuko na maviongozi bora hawa tunawapita, na kukumbusha tena kwamba nchi ya Finland ndio nchi namba moja kwa dunia nzima ambayo raia zake wanaishi kwa furaha. Pia tunathibitishiwa kwamba tunaweza tukapita kwa sababu tu ya mali ambayo Mwenyezi Mungu peke zake katujalia kwa ardhi yetu ilikuwa tukufu. Ndugu zangu, katika hiyo ma website imetaja madini tisa. Imetaja gold, kiwango ya dhahabu ambayo iko kwa nchi ya Tanzania, hakuna hesabu peke zake inaweza kuweka. Tuko na madini inaitwa graphite ambayo inatumika kutengeneza maumeme, pamoja na kuna kitu inaitwa fuel cell. Sijui kama iko neno zuri kwa Kiswahili, lakini utosheke na hiyo na peke zako ujitahidi kwenda kusoma nini fuel cells, pamoja na inatumika kutengenezea teknolojia nyingine. Hii madini tuko nayo, hii graphite, dunia nzima, dunia nzima. Sisi Tanzania peke zetu tumeshikilia 6% ya dunia nzima. Naomba kurejea, sio Afrika, dunia nzima. Tanzania tunayo utajiri ya 6% kwa dunia nzima. Sisi 6% ya hiyo madini tuko nayo sisi peke zetu ndani ya nchi yetu peke zetu, tumeshika nayo kwa raha zetu, tunafanya vile tunataka. Namba tatu, kuna madini hii nimesema ya rare earth elements, ya madini adimu ambayo hayapo, yanahitajika na makampuni kama Tesla kwa sababu inatumika kufanyia magari ya umeme, inatumika kutengeneza umeme, inatumika kutengeneza kitu inaitwa clean technology ya maumeme. Sasa ndugu yangu, kwa mujibu ya hii ma website hii inasema hivi, haya madini inayoitwa rare earth elements ambayo nimewatajia mkaniambia iko mkoa mmoja hivi Tanzania, inasema hivi hii website kwamba Tanzania imejifanyia mkataba imefanya project ya hii madini inaitwa Ngualla Free Project. Hiyo madini kama hiyo project kama utaenda kuisoma kama internet, nenda kwa internet kasome na kuahidi utakuja kulia, kwa sababu hautaweza kuamini Kama hata mtoto ya standard 7 angeweza kukubalia kusign hiyo mkataba. Kama mtaweza kurudi nyuma kidogo, rais ya Tanzania anaitwa John Pombe Joseph Magufuli peke zake aliwahi kulia, aliwahi kulia na kwa dhati kabisa, sio kama alikuwa na act, baada ya kusoma hizi mamikataba ambazo Bwana Kikwete walizifanya. Alilia, akawaita wawekezaji State House, Ikulu, akawaambia kwamba nyinyi ambayo mumekubali hizi mamikataba na munachukua hizi madini, kama ninatamani kuwachukua niwapeleke kwa hiyo mikoa ambayo hizi madini zipo, mutalia. Hizi madini nyinyi mnachukua ambazo zinawapa utajiri huko, ambayo mnachukua watoto hawana maviatu ya kwenda skuli, hawana skuli, wanakunywa maji, rangi ya ile maji kama tope. Rais ya Tanzania John Pombe Joseph Magufuli alitoka machozi kwa kusoma hizi maproject. Sasa we nani usilie ikiwa yeye peke zake kawahi kujiita jiwe kalia? Sasa kwa nini mtu soft kama weye, kama ukisoma usilie jinsi gani Bwana Kikwete na familia zake na ma-CCM wameiua manchi yetu kwa kiango hii? Namba 4, tuko na madini ya nickel. Tuko na madini ya nickel kwa kiango ambayo haijulikani, na wanasema mkoa ya Kagera kuna region inaitwa Kabanga, kiwango ya hii madini ambayo ipo hakuna hesabu yake inaweza ikajua. Tuko na cobalt, tuko na copper, tuko na uranium ambayo Iran, Russia, America, North Korea, South Korea wanalia, wanataka uranium yetu. Ati leo tumeweza kukubalia tunawapa wa China wanakuja kutoka na uranium kwa kiwango ambayo mzungu peke zake analia, kwa kutujengea ma stadium yalikuwa ma fake kwa sababu tu watoto wao maviongozi zao walikamatwa huko machina na makesi za madawa za kulevya, wakawapea uranium kwa kiwango ambayo kwa mujibu ya taarifa ipo kwa Intergovernmental Forum of Mining imethibitisha kwamba government ya Tanzania ilitoa uranium kama fidia kwa serikali ya China baada ya watoto ya viongozi kushikwa na mamambo za madawa ya kulevya. Ndugu zangu, hili jambo inaliza sana, inaumiza moyo sana. Hii ni ripoti ambayo naomba mukasome kwa Intergovernmental Forum Mining, mukaone imethibitisha mambo watoto ya viongozi imeshikwa machina, tukatoa uranium ambayo inatumika kutengeneza nuclear. Ukisikia manchi iko na nuclear, ni nchi ubabe kabisa iko nayo na inaweza kuvuruga dunia yoyote kwa sababu ya nuclear. Tuko na uranium ambayo kiwango yake tuliilipa kwa Wachina kama fidia, kama ukijua fidia tu kwa sababu ya vijana yetu, kijana wetu kaenda kufanya mambo za kishenzi huko, utalia sana. Ndugu zangu, tuko na diamond, tuko na tanzanite gemstone. His website inathibitisha kwamba kama tutakuwa na utawala bora na viongozi bora ambayo na vijana ambao wako na mental capacity yao kubwa, yani uwezo yao mkubwa wa kufikiria, vijana ambao wako open minded, wanajua dunia inaendeshwa vipi, wanajua nani tuongee naye kuwauzia madini zetu, basi tuko na uwezo ya kuipita Scandinavia nzima kwa utajiri yetu. Naomba kukumbusha kwamba Finland kila raia ako na nyumba ambayo kapewa na serikali. Kama hauko na kazi, government inakulipa. Elimu ni bure, university bure, passport yao ni kubwa sana. Tunaambiwa hizi majamaa tunazipita, tunazipita. Kwa maana hiyo, nina ombi moja, naomba munikubalie leo. Ombi yangu ni kwamba pastor pamoja na mashehe, mukikuwa kwa church muna preach the gospel na pamoja muna hubiri neno la Mungu. Tafadhali, hatutaki mtuombee dua ya Mungu atuondoshee umaskini. Sisi hatuko na maskini. Tafadhali sana, weye pastor na weye mashehe ya msikiti, dua tunataka muombe, maombi tunataka muombe ni kwamba Mungu atuletee utawala bora, na hii utawala ambayo ilikuwa sio bora, Mungu aiperish, aiyayushe kwa zile njia peke zetu hatuwezi kuona. Tafadhali sana mawatu za madini, hatutaki mkuje hapa, hatutaki mkuwe church mnaomba, hey, Mungu tuondolee hii umaskini ya Tanzania, o Mungu tujalie huyu jamaa apate hela ya kwenda kutibiwa. Hiyo umaskini sisi hatuna, na hiyo hela sisi peke zetu tuko nayo. Hatuko na watu ya kutusimamia.
Tuko na majambazi inawenda kutoa uranium yetu ya kutengeneza nuclear kwa sababu tu ya mjinga mmoja anawenda kuvunja sheria kwa nchi za watu. Tafadhali ndugu zangu, tuwaambie sana mapastor pamoja na mashehe za madini, hatutaki maombi ya kwamba Mungu tuondolee umaskini, kwa sababu Tanzania sio nchi maskini. Wala hatutaki maombi kwamba Mungu tuondolee njaa, Mungu tuondolee ukame. Sisi sio watu ambayo tuko na ukame. Tunataka maombi ambayo kama kweli mapastor na mashehe zinakuwa waadilifu, wakikaa kwa pulpit na wakikaa kwa kibla, waombe kwamba Mungu tuondolee hii maviongozi majizi, lete njia hawa maviongozi ya Tanzania ya iperish, ipotee, ya UK, na utuletee viongozi wa damu mpya, vijana wapya ambayo wako na mitazamo mipya kwa akili zao na wapo na mipango mikubwa ya kuendesha hii nchi. Tuombe dua hawa maviongozi ambayo ni hayatufai kama Bwana Wasira. Hawa watu hatutaki tena kuwaona kwenye masura ya maviongozi ya Tanzania. Ndugu zangu, nahusia tena kama nilivyowapea taarifa ya mwanzo, mkaenda kusoma na mkaja mkatoa ushuhuda, ninaomba tena kafungueni website ya Intergovernmental Forum on Mining, mkaone kiwango cha uranium ambayo rais ya Tanzania ililipa kwa sababu tu vijana zao zilienda kufanya makosa China, ikabidi wapewe mavijana zao, halafu juu yake tutoe uranium ambayo hesabu yake haijakuwa inajulikana, uranium ambayo China mpaka leo inafanyia maubabe kwa kuweza kutengenezea ma nuclear. Wakati hiyo hiyo sisi nchi yetu ya Tanzania tuko na mavilema, tuko na watu ambazo wanahitaji matibabu, hawana uwezo, na mpaka leo raia ya Tanzania anaamini kwamba ukikuwa una air conditioner, uko na AC nyumba yako, we ni tajiri. Tunataka tufute hii mindset kwa nchi yetu. Tunataka tufute mafiles ambayo yapo kwa raia za Tanzania, kwa sababu nimejifunza kitu ambayo mbaya sana na nisingependa, ninaomba munisamehe kama nitakuwa nimekosea, lakini nimefanya research na nimeitumia miezi mitatu, sorry, miezi 13 kufanya hiyo utafiti. Nimegundua kwamba Tanzania kila nyumba yumo mwenda wazimu, aidha kwa kujijua au hawajui. Kila nyumba yuko mtu ana matatizo ya akili, inatokana na trauma na ugumu ya inatokana na ugumu na trauma ya maisha ambazo raia za Tanzania tangu inazaliwa anakuta hapewi chakula nzuri, anakuwa anateseka, anapata maminyoo, anateseka badala yake mpaka anafika miaka 18 ama 19 bado hajui afanye kazi gani. Mwingine anakuwa anajitahidi vile, anakwenda kupata 2 degrees, akija mitaani hajui afanye nini. So nimefanya research na ninaomba munisamehe, siko hapa kwa ajili ya kudhalilisha, lakini kama mnataka hiyo utafiti yangu niweke wazi, nimefanya research ambayo nimeisubmit university yangu, nimesoma ile wakati ambayo nimetakiwa nipeleke research wakati ya kuhitimu, nikaifanyia research nchi ya Tanzania na nimethibitisha kwamba Tanzania kila nyumba moja yumo mwendawazimu asiyepungua mmoja. Kila nyumba ambayo wewe unajua, hata kwetu mimi, hata kwenu wewe, chunguza vizuri kwa familia yako, utagundua yuko mtu mmoja ambaye ana mental health problem. Hii haitokani na Mungu, inatokana na mateso na matrauma na manjaa na ile kukosa mwelekeo, hujui una maisha zako inaishia wapi, inapelekea watu akili zao zinaharibika. Tafadhali msikuwe mnanihisi nimeongea kauli kama haitokuwa na nidhamu ama haiko na maadabu, lakini huu ni utafiti yangu nimefanya na niko tayari kuiweka kwamba kila nyumba Tanzania yupo mtu ana mental health problem ambayo inatokana na ugumu ya maisha na kutokujua mwelekeo ya maisha yake. Kwa leo, kwa sababu ya kuumwa kwangu, ningependa nifikie hapo na nisubiri kama kuna masuala muniulize na pia muniombee vile naumwa. Lakini kama mtataka hiyo research yangu niwekee, nitawekea. Na si nyumba za kawaida tu, mpaka Ikulu pia. Nikisema kila nyumba, maana kila nyumba yuko mtu ana mental health problem. Kila nyumba wewe unajua yuko watu angalau ni mmoja, lakini inaweza kazidi. Najua hii ni taarifa mbaya, Na inaweza ikawaumiza moyo, lakini naomba munisamehe sana. Lengo yangu haijakuwa kudhalilisha nchi yangu, lakini ni kuwaonesha Watanzania kwa jinsi gani mumekuwa munateseka na mateso yale na mashida yale yashawaingia kwa ubongo yenu, na sasa mwishapata matatizo ya akili. Njia peke yake iliyobakia tuingie kwa maandamano ya amani isiyokuwa na kikomo mpaka hawa majamaa tuwatoe na tuweze kusimamia rasilimali za nchi yetu. Tuchague vijana ambao wako na upeo mkubwa, wako na akili, wako well connected, wako na mipango. Tuanze kujenga nchi yetu na ndani ya miaka 2 ama 3 tuhakikishe kwamba kila raia Tanzania ana uwezo wa kulipwa ikiwa anafanya kazi ama hafanyi kazi. Kila raia Tanzania anakaa kwa nyumba ambayo anaweza kupata air conditioner, especially ile kipindi cha joto. Naomba kwa leo, kwa sababu ya kuumwa, nifikie hapo na nisubiri masuala, lakini naomba munisamehe kama ikiwa utafiti wangu ambao nimeupeleka university umemkwaza mtu yoyote kwa namna moja au nyingine. Asanteni sana.